Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bwana mtazamaji, hapa tuko na mdogo wake Mrisho Khalfan Ngassa, Beno Ngassa. Bwana kaka, hongera kwa mchezo.
Asante, nashukuru.
Mambo maisha ndani ya Tanzania Prisons na namna ambavyo unaona leo mmepata ushindi, unaweza ukazungumziaje kwa ujumla?
Cha kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu this is game ilikuwa tough na ligi ni ngumu, tumeweza kupata alama tatu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kidogo tulichokipata, tunashukuru.
Tumeona mabadiliko ulivyoingia, umeweza kupata on target moja, lakini vile na kusababisha madhara katika lango la wapinzani. Nini hasa ambacho mwalimu alikuelekeza ukaja kubadilisha mchezo?
Always mwalimu ananiambia kwamba type yangu mimi sitaki kurudi nyuma, natakiwa kufanya attempt nyingi ili timu kuweza kupata matokeo. So nilipopata half chance nika attempt, kipa na bahati yake naye akasave, mpira ukaenda nje.
Umekuwa na kiwango bora sana ndani ya Tanzania Prisons tangu umehamia huku kutoka kule ligi ya Zanzibar. Ipi siri ya mafanikio hasa ya kiwango chako Beno?
Mabadiliko ni makubwa kwa sababu ligi ni mbili tofauti, japo mpira ni ule ule. Mabadiliko ni makubwa kwa sababu huku unakutana na walimu professional, kuna professionalism, players professional wenye uzoefu mkubwa. Kwa hiyo naona nabadilika the way wanavyonielekeza na wanavyozidi kunifundisha, mabadiliko yanazidi kubadilika kila siku.
Watu watakumbuka kwa zile shuruba alizozipata Yao Yao pindi ulipokutana na Yanga kiasi cha yeye kufanyiwa mabadiliko. Tunataka kujua kaka yako Mrisho Ngassa ana mchango gani kwenye hiki ambacho unakionyesha hivi sasa kwenye ligi?
Ana mchango mkubwa sana kwa sababu yeye ndo kila kitu. First of all role model na vitu vingine vyote. Mimi na kazi yangu mimi ni kumwangalia yeye alikuwa anafanya nini ili nipite mule kwenye mazuri niyachukue niweze kuyafanya kazi. Kwa hiyo yeye ana mchango mkubwa sana kwa sababu ni mtu ambaye yuko jirani sana na mimi, na the way kila anachokifanya ananifanyia marekebisho, pia of course anani inspire sana. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana kwenye mpira wangu.
Kila baada ya mchezo huwa mnaongea kwa namna moja au nyingine kufanya analysis na uchambuzi wa kile unachokifanya?
Ya, sio kila mchezo, kila siku. Kila siku anaongea na mimi, kila siku. Hakuna siku ambayo inapita hajaongea na mimi, haipo.
Mrisho amecheza Simba, Yanga, Azam, timu zote tatu kubwa. Kwako wewe malengo yako ni yapi? Unajiona ukipiga hatua zaidi hapa ulipo?
Tuombe Mungu, tuombe Mungu kwa sababu zile ni timu kubwa, then ni timu ambazo kila mchezaji ana ndoto nazo. So malengo ni yapo, na malengo kupata nafasi nicheze, Mungu akijalia, malengo yapo ya.
Neno moja kwake sana hapo kuangalia hivi sasa.
Mrisho Ngassa. I enjoy soccer. Yeah.
Bwana poa poa.
Asante.